Wapi hajakuwepo kwenye lineup?
Joash alikuwepo jana katika mazoezi yetu, lakini kwa sababu ya shughuli ya kibinafsi hatungeweza kumhusisha sasa hivi.
Ni mgonjwa na jeraha.
Kuna shughuli ya kibinafsi sasa siwezi nikakwambia kwa sababu kuna mambo mengine huwezi zungumzia kuhusu mchezaji.
Kwa mashabiki, je, unaweza kuahidi kwamba bado kuna nafasi ya Kenya kuelekea AFCON?
Mic chini maboys.
Huwezi ukakata tamaa kwa sababu mpaka siku ya mwisho. Ukiangalia kundi letu ni kundi ambalo lina mambo mengi. Utaona kwamba watu wameachiana labda pointi moja. Kwa hivyo itakuwa ni kitu ambacho sisi tunaweza kujinasua nacho ni kuenda kule Moroni na tuweze kupata matokeo mazuri. Tukiweza kufanya hivyo, basi tunarejea katika nafasi ya kufuzu katika kombe la bara Afrika.
Coach, sorry to swing you back just in English. First of all, your take on the game today, a 1-1 draw against the 10-man Comoros.
Well, Komoro is a good team, and I said it previously. I mean, when you look at, they are very solid. They've been together for over 8 years. Now, we had a kind of a team that was not really gelling the way we wanted. However, in the second half, we pushed everything into attack. We wanted to score 2 goals, but you could see the opportunities that we created. We just couldn't get that final touch to make a second goal.
The nature of the pitch seemed to be a struggle for most of the players. Do you think it perhaps played a role?
Well, I wouldn't blame the pitch because also Komoro played on the same pitch. I would just say that we tried to get composure in front of goal, which wasn't. And Komoro, they put 8 players in goal. It was difficult to open that. So that was the only time that we couldn't get a goal here.
Coach, swali moja.
The return leg, we are playing the return leg on Sunday. What do we need to do better to ensure that we win?
It's a hot game in Moroni, of course, because it's not an easy side. However, we will plan to see that we can upset the form book because it's not over until it's over.
Coach, tumeona Kalaba ameingia kipindi cha pili, nafasi Olwande. Kalaba amecheza mchezo mzuri. Can we say kwamba ako na nafasi katika kikosi cha kwanza Jumapili?
Nafikiri hilo swali siwezi nikalijibu sasa hivi. Nimefurahishwa vile Kalaba ameingia akabadilisha mambo. Kwa hivyo mtu akibadilisha mambo unampatia nafasi tena nyingine.
Coach, je, tutakuwa naye Joash ya siku ya Jumapili katika dimba la marudiano?
Itategemea tatizo lake kama atakuwa ameshatatua, kwa sababu ni tatizo la kibinafsi. Ikiwa ameweza kutatua, tutasafiri naye.
Katika mitandao ya kijamii tumeona kumeandikwa kwamba Joash amepata virusi vya COVID-19.
Hayo ni maswala labda daktari anaweza kajibu, kwa sababu mambo yangu ni ya ukufunzi. Kwa hivyo labda ukimuuliza daktari atakujibu hilo swali.
Coach, to ask you in English, missing Michael Olunga in front of goal today, you just said that we lack the sharpness in front. Was he a major miss?
Definitely. I mean, he's our top striker, and you could see. I believe that if he was there, maybe things would have been different. But not to take away color from Masoud. I mean, because we brought in Masoud today, and his role was to score a goal. He has done that. So I would say that, yes, Michael has been missed. However, there was nothing we could have done. With this COVID-19, you have to plan, replan, and plan again. So that is the nature of this competition now.
Quick turnaround to the return leg in Moroni. Does that give you enough time to motivate the players again to go and get the 3 points?
But players are motivated. The only thing is just to strategize and to see. It's a very difficult hunting ground. However, we believe that we can still sneak in and get the 3 points in Moroni.
Kocha, labda ukiangalia ligi yetu haijaanza tena msimu mpya, corona ndio hiyo, mazoezi hamna, nyinyi mmeruhusiwa tu kama timu ya taifa, hili utalisemaje?
Ni jambo linasikitisha sana kwa sababu ukiangalia mara ya mwisho wachezaji wa humu nyumbani wamecheza kabumbu ilikuwa ni mwezi wa 3. Sasa tunakaribia kumaliza mwaka. Shirikisho limetoa fixtures, hawajui itakuwa vipi, protocol za COVID hatujui tutafanya nini. Kwa hivyo inachangia mahali pakubwa, kwa sababu wachezaji ambao tumewaingiza wa humu nyumbani imekuwa ni vigumu sana wao, kwa sababu hawana mazoezi ya kutosha, hawana competition. Kwa hivyo inakuwa ni tatizo, ndio kwa sababu unaona kwamba ni kama mchanganyiko maalum ukiwa na timu ya taifa.
Kocha, ulipeleka hii timu ya taifa katika kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2004. Hakikisho lako ni lipi kwa mashabiki kwa mara nyingine?
Ningependa sana tuweze kurudia hiyo safari. Safari bado ipo na tutakuwa tukizungumza hili swala labda baada ya kutoka Moroni.
Kocha, wakati unaingia Moroni, ni safu gani ambayo unaona kwamba unafaa ubadili?
Sioni kama tabadilisha safu yote, ni kuhimiza tu washambulizi waweze kufunga magoli kwa sababu kabumbu inashindwa na magoli. Asanteni sana.